Sabasaba ya mwaka 2023 imekuwa siku yenye kukurukakara nyingi, huku muungano wa Azimio ukirejelea maandamano ya kitaifa ya kupinga uongozi wa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza.
Ready, ready, go!
Baada ya mkutano wa hadhara wa Kamukunji, kinara wa Azimio Raila Odinga aliongoza waandamanaji kuingia katikati mwa jiji la Nairobi, hatua iliyochochea patashika baina ya waandamanaji na maafisa wa usalama waliokuwa wameshika doria katika pembe zote za jiji. Hata hivyo, katika lango la kuingia jijini kutoka Kamukunji kupitia mzunguko wa Kariokor, maafisa wa usalama walizidiwa nguvu na waandamanaji na kukimbilia usalama wao. Ni hapa ambapo makabiliano makali yalishuhudiwa. Msafara wa viongozi akiwemo Odinga ulishambuliwa kwa kila namna. Akizungumza na wanahabari baada ya makabiliano hayo, Raila alitangaza maandamano zaidi Jumatano wiki ijayo.
Come the Wednesday, the whole country will come to a standstill as Kenyans of all walks of life participate in massive demonstrations in every width and breadth of the country. And this is going to continue until the end.
I was with Baba in his vehicle, and we were actually confronted with live bullets. The same rogue policeman who did it to Baba the other day was on site. He was fully hooded and he looked like a terrorist. And through Baba, we are going to ensure that we pursue that attempted murder.
Hii vita itaendelea, hii mapambano bado itaendelea, na wiki ijayo vile imetangazwa hapa na Bwana Wandayi, tutakuwa tena uwanjani siku ya Jumatano.
Raila amesema kama Azimio wanashikilia msimamo wao kuhusu matakwa yao.
We have understood from the Kenya Kwanza Brigade that they want to go ahead and form the commission on their own. I want to make it very clear that if they do so, that is going to be basically a Kenya Kwanza commission. And we will, as Azimio, also go ahead and form our own commission.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu Amnesty International limekashifu vikali maafisa wa usalama kwa kutumia nguvu kupindukia. Ametaja maandamano ya leo kama yenye ushindi. Kinara wa Azimio Raila Odinga anasema safari bado, huku akiwashukuru wafuasi wake kwa kujitokeza kwa wingi na kusimama kidete. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.